Hivi. Unaona bwana. Tukaenda 2000, ikaja 2010, ikaja ya 2013 ambayo kidogo, lakini haikulili sana, imekwenda sana katika kubadilisha kadi. Hii ilikuwa chini ya Jamali Malinzi. Ilikuwa ni kikadi ambacho kama cha tembo kadi vile.
2013.
2013. Imetoka ile ikaja kadi gani? Nazo ndani, lakini sasa hata kuja nazo hapa nimeshindwa. Kama kadi nne hivi. Sio? Katika kadi hizi zote nne, kadi moja ndio inabeba katiba halali ya Yanga.
Kadi nne.
Katika kadi nne zote, kadi moja inabeba katiba halali ya Yanga ya mwaka 68.
Ni kadi ipi na ya mwaka gani? Ndo halali.
Hiyo ndio halali ambayo hiyo sisi kule mahakamani tulivyoshtaki katika kesi yetu ya kwanza, shahidi alikuwa Rita,
Msajili wa katiba.
msajili wa katiba. Sawa? Tulimuuliza katiba gani halali ya Yanga Afrika. Rita akajibu katiba halali ya Yanga Afrika ni ya 68.
Kwa katiba zote hazikuwahi kufika Rita.
Shida bwana. Sisi ikabidi tuwe nazo zile nyaraka. Nikafunguliwa kesi ya kwanza na marehemu Mzee Juma Mwambero.
Mwaka gani?
Nakumbuka ni 2010 ile.
Ndio kesi ya kwanza.
Kesi ya kwanza hiyo. Huyo ndo mdhamini wa klabu mkuu. Sawa?
Wakati huo Yanga iko moja tu.
Yanga moja. Hayupo Mama Fatuma Karume katika udhamini. Sawa? Hayupo Mzee Jabiri Katundu katika udhamini. Sawa? Hayupo Francis Kifuko Mponjoli kwenye udhamini huo. Sawa? Hayupo Barozi Hame Mpongwe. Wote hawamo hao. Sawa? Klabu imekwenda imeshikwa na mfadhili wetu Yusuf Manje. Yusuf Manje anakuja pale kwa kukuta mgogoro mkubwa sana. Yanga kampuni, Yanga asili, Yanga asili Academia. Magrupu matatu hayo.
Kwa ilizaliwa Yanga nyingine
Yanga nyingine Yanga asili Academia.
2010,
Hiyo ilikuwa 2000 na kipindi cha Yusuf Manje ilikuwa na 2000 na ngapi tuseme?
2017, 16.
Kama hicho, kitu kama hicho. Sijaweka kichwani sawa sawa. Unaona bwana? Mgogoro ambao watu tulikuwa tuzikani. Yaani akifa pale kama nani Yanga asili, watu hawaendi kuzika. Wale kampuni hawaendi.
Nilimfikia hatua hiyo.
Wadui. Yanga kampuni hawaendi. Nani kafa Yanga kampuni? Yanga asili hawaendi. Sawa bwana? Lakini Yanga asili Academia na Yanga asili Academic na Yanga asili ya yenyewe ile original, hii Yanga asili Academic imetoka katika Yanga asili original. Sawa bwana? Baada ya kugundulikana kwamba kuna vitu vinafanyika kwa viongozi wala kina mzee Mzimba vilikuwa sio sahihi. Kwa sababu watu kipindi kile walikuwa wanapenda mgogoro utulie. Sawa bwana? Marehemu mzee Mzimba, Mwenyezi Mungu amweke mara pema, na walikuwa ni watu ambao wanaitwa sana bungeni. Sawa eh? Yalikuwa yanajiri kule bungeni, sisi tulikuwa hatujui.
Kwa hiyo akienda akirudi hawasemi.
Wakienda wakirudi hawasemi, mgogoro unazidi. Mimi nilikuwa katibu mwenezi kipindi kile. Sawa eh? Katibu ongea, mimi naongea.
Kati mwenezi wa Yanga mawatawi.
Katibu mwenyezi wa Yanga asili. Wakati ule kwa Yanga yenyewe ndio haijulikani sasa. Hawa wana mamlaka wale hawana mamlaka, hawa mamlaka hawana. Mimi ndo katibu mwenezi wa Yanga.
Mwenezi wa Yanga asili, yani Yanga wenyewe original.
Yaani ukichukulia moja kwa moja kama sasa hivi ndio ule msemaji wa klabu. Kwa hiyo sio Shabani, usifananishe na Shabani Kamwe bwana.
Ali Shaban Kamwe.
Hali Shabani Kamwe yule Ali Simba. Watu wengi hawamjui kama yule Ali Simba.
Sasa tutaenda huko mbele,
Sio bwana. Basi mgogoro ule ulivolindima, mtu wa kwanza tulikwenda kwanza mahakamani na kesi ikatakiwa ifanyike suluhu. Mheshimiwa akashindwa kuihukumu ile kesi. Vimemo vinatembea
Kwenda kwa mheshimiwa.
kwa mheshimiwa, usihukumu, waweke chini yao katika mwafaka. Tunawekwa chumbani, mahakama imetufungia ndani, tuelewane. Ngumi zinadondoka humo ndani.
Kwa mmepigana tena.
Humo ndani.
Yanga asili na Yanga
Na kampuni. Mheshimiwa Anapiga simu, jamani, au humu ndani kuna ngumi, watu wanapigana, mimi siwezi kesi, siwezi. Hakuna kukamatwa mtu hapo, utakamatwa vipi wewe na watu? Sio bwana? Hekima ya watu siwezi kuelewa hekima ile imetokea wapi. Mzee wetu Yusuf Makamba, sawa, akautaka ule mgogoro asuluhishe. Akatuomba tutoke kule mahakamani twende katika ofisi yake mkuu wa mkoa. Tukatoka tukaenda kwa ofisi ya mkuu wa mkoa pale, Makamba ndio yuko pale. Akatueleza, wazee wangu, mimi nataka sasa ili swala liishe. Kwa jinsi mlipofikia nyinyi chuki zenu, haliwezi kuisha hivi. Lakini nitakukabidhini mtu wa kusuluhisha hili swala mpaka litakwisha. Sababu nchi inataka kuingia katika uchaguzi. Sio bwana? Tukamwelewa mkuu wa mkoa na anasuluhisha mgogoro ule. Nimemtafuta kijana mmoja yuko madhubuti tu, Yusufu Manji, ndio atakiwa msuluhishi wa mgogoro wenu.
Kwa maana hiyo Manji alikuja kama msuluhishi kwa mara ya kwanza.
Kama msuluhishi. Sio bwana? Ni kweli Yusuf akatuma watu wake, si tukaitwa pale hapo kwake ofisini kwake hapo Quality Plaza. Kufika pale katuweka makundi matatu mbalimbali, kundi huku, kundi huku, kundi ili hapa Yanga Asili tuko 30. Kundi ili hapa Yanga Asili Academic, kundi ili hapa Yanga Kampuni. Tulilindima katika mwafaka ule, kipindi cha miezi 6 ndio tumekuja kuelewana. Pita kutangaza mwafaka mpaka kwa mama yetu mstaafu, mama wa taifa, Mama Maria Nyerere. Tukaenda mpaka Musoma, wengine wakagaiwa hapa, tuende kwa mama yetu Mama Fatuma Karume, sawa, wengine wakaenda kwa Mama Fatuma Karume. Hakuna kitu ambacho sasa hivi Yanga cha kujilingia kama mwafaka ambao aliosimamia Yusuf Manji. Tusipinde pinde. Sawa? Hata kama atakuwa na baya lake, basi mazuri atakuwa nayo. Japokuwa Yanga wamekosa kumwenzi siku ambayo ya kifo chake. Sisi ile imetugonga mpaka katika roho zetu. Umeelewa bwana? Yule mtoto kajitahidi mpaka sisi wote tukashikamana, ikarudi furaha. Unajua furaha na hilo? Watu tunakumbatiana, nini. Akina mzee Akilimali walikuwa Yanga kampuni. Lakini sisi tukaja si Yanga sisi tuko huko na mzee Mzimba, huku tena Kibo Mlinyi. Tunashikamana wote, tunafurahia. Mwafaka umepatikana, tunaingia katika uchaguzi. Sawa? Wanapatikana viongozi. Lakini pamoja na uchaguzi tulikuwa tumeufanya, bado katiba ile haijafikisha sehemu husika.
Bado mna katiba ya mwaka 68.
68.
Wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.